Basi tunakwenda kusikia ujumbe wa leo. Tutakwenda kusikia ujumbe ambao Mungu anaendelea kuzungumza na sisi. Tumekuwa nao ujumbe huu kwa wiki tatu. Hii ni nafikiri tutamalizia sasa leo hapa. Elewa mahusiano yanavyotakiwa kuwa ndani ya mwili wa Kristo. Elewa mahusiano yanavyotakiwa kuwa ndani ya mwili wa Kristo. Sasa hii kitu cha mahusiano mara nyingi limekuwa kama ni somo la vijana hivi, kwamba kienda topic za vijana wa shule, wa vyuo, mara nyingi ukiwekea mahusiano hivi ndio kitu ambacho wanakuwa pengine wanakielewa either sawa, kwa sababu mara nyingi ni wakati, mara nyingi katika rika la ujana mara nyingi kitu cha mahusiano kimekuwa kikiwatesa wengi, kikiwatesa. Kwa hiyo ni sahihi sana kuzungumza kitu cha mahusiano kwa vijana. Lakini tumesahau kwamba pia mahusiano, topic ya mahusiano haihusu tu kwa habari ya maisha ya hapa ulimwenguni tu. Kwamba tunapozungumza mahusiano, kwamba kuna mahusiano kati ya mwanadamu na ulimwengu wa roho. Na Yesu alichokuja kukirejesha hasa ni mahusiano, kwa sababu Adamu alipoasi pale Eden, kitu ambacho alikipoteza pale Eden ni ile mahusiano. Walikuwa wanahusiana na Mungu katika namna ya kuzungumza. Katika namna ya kuzungumza. Alafu baada ya dhambi, baada ya mwanadamu kuasi, akatolewa Eden, akafukuzwa Eden. Maana yake ni kwamba nini? Maana yake kwamba ile access ya kuingia mbele za Mungu. Unajua katika ukiangalia namna ambavyo Mungu anahusiana na mwanadamu, Mungu anazungumza naye hasa katika mazingira ya uwepo wake. Ukiangalia katika wana wa Israeli walivyokuwa wameelekezwa wajenge hekalu, kulikuwa kuna sehemu patakatifu pa patakatifu, patakatifu pa patakatifu, ambao pale alikuwa akiingia kuhani mara moja kwa mwaka, naye alikuwa anatakiwa ajisafishe. Kuna namna ambavyo maelekezo alikuwa amepewa. Kwa hiyo kumbe kwenye uwepo wa Mungu hauingii tu hivi hivi. Hauingii tu hivi hivi. Lakini Biblia inasema sisi tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pake kwa damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu inatusafisha. Kwamba tukiingia patakatifu pake, tukiingia katika ulimwengu wa roho, kwa maana kwamba tukimuita Baba, sababu unajua kuingia katika ulimwengu wa roho, sisi tayari miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Lakini tunapoomba, tunapoingia katika maombi, ndio tunapaingia patakatifu pake. Tunapaingia patakatifu pake. Sasa Yesu Kristo alichokuja kurejesha ni mahusiano, kwamba tuwe na ujasiri wa kupaingia patakatifu pake. Kwa sababu kama sisi tuna dhambi, hatuwezi kuwa na ujasiri wa kupaingia patakatifu pake, kwa sababu tukiingia patakatifu pake alafu pengine tuna dhambi, Mungu ataihukumu dhambi pamoja na sisi. Kwa maana kwamba nini? Kwa maana ya kwamba hata wale makuhani walikuwa wakiingia katika patakatifu patakatifu katika hekalu lile la zamani, kama alikuwa hajajitakasa vizuri, alikuwa arudi mzima. Alikuwa arudi mzima. Kwa hiyo Mungu anapoiona dhambi huwa anaishughulikia. Anaishughulikia. Akiona uchafu anaushughulikia. Lakini sisi tuna ujasiri kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo imetupa access, imejenga mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia sasa, nataka nirejee kidogo maana ni somo ambalo tumekuwa wiki tatu. Tuliangalia maana ya mahusiano katika wiki ya kwanza. Tuliangalia mahusiano ni mjumuisho. Tunaposema mahusiano ni mjumuisho wa namna ambavyo kuanzia wawili huheshimiana, husikilizana na kushirikiana katika mipaka waliowekwa. Tulizungumza kwa kina hapo, nisingependa kurudia, lakini ni mjumuisho. Tunaposema mahusiano ni kitu cha mjumuisho, kwamba hawa wanahusiana vizuri, kwanza watakuwa wanaheshimiana, lakini pia watakuwa wanasikilizana na kushirikiana. Unaposema una mahusiano na mtu, lazima kuwe na haya mambo matatu. Kwanza, muheshimiane. Hakuna heshima, hamwezi kusikilizana. Hamwezi kusikilizana, hamwezi kuheshimiana, kushirikiana. Kwa hiyo haya mambo yanategemea. Cha kwanza kabisa umuheshimu. Cha kwanza kabisa umuheshimu.
Mahusiano pale Eden yaliharibika kwa sababu mwanadamu alionyesha kuto kumheshimu Mungu. Ndio tunasema aliasi, kwamba Mungu alimuelekeza usifanye hivi utakufa. Alafu Ibilisi akaja akamwambia hakika utakufa, kwa sababu Mungu anajua ukifanya hivi utakuwa kama utafanana na yeye. Kwa mwanadamu akaasi, akamuasi Mungu, maana kwamba alimdharau, hakumheshimu, hakuheshimu neno lake, hakumheshimu. Sasa Yesu alikuja kurejesha mahusiano kama alivyosema. Na tuliangalia pia mambo yanayojenga mahusiano kwa ujumla. Tuliangalia kwa ujumla vitu vingi, tuliangalia wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita kwa ujumla. Tukaangalia mambo moja ya mambo ambayo yanajenga mahusiano kwa ujumla wake. Sasa hiyo haijalishi mahusiano kati ya mtu na mke wake, mtu na rafiki yake, mtu na Mungu wake, haijalishi. Tuliangalia kwa ujumla, tukaangalia cha kwanza kabisa kujifunza kutoka katika chanzo kimoja. Kujifunza kutoka katika chanzo kimoja cha habari, au kuwa na knowledge moja, kuwa na knowledge inayofanana, kwamba tukiwa na chanzo kimoja cha habari, tukiwa na chanzo kimoja cha taarifa, ina maana sisi hatuwezi kutofautiana katika namna yote. Watu wanatofautiana kwa sababu ya vyanzo vya taarifa. Pale Eden mwanadamu alitofautiana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna chanzo kingine cha taarifa alikipata. Alimsikiliza nani? Alimsikiliza Ibilisi. Na mahusiano mengi hata katika nyumba ni kwa sababu nini? Nilisikia, niliona katika social media, niliona hivi, nilisikia hivi, nilisikia inakuaga hivi, mbona hapa sipati? Nilisikia mambo yanakuaga hivi, nilisikia hiki kinakuaga hivi, kwa nini mimi sikioni? Kwa hiyo unaposikia ni rahisi sana kuharibu mahusiano unayoyasikia. Kwa hiyo kujifunza katika chanzo kimoja cha habari kinatusaidia sana kuweza kufanana na kujenga mahusiano. Kwa mfano sisi katika Kristo tutakuja kuona ambapo somo la leo ndo linahusika hasa. Tunapojifunza kwa Kristo, waamini wote dunia nzima, tunapojifunza kwa Kristo, maana yake ni kwamba tutafanana. Tutakachozungumza, tutakachokisema, tutakachokiwaza, akili zetu tutafanana. Kwa nini? Kwa sababu chanzo kimoja cha habari. Tutakuwa tunafanana wote. Kwa nini? Kwa sababu ya chanzo kimoja cha habari. Na hata katika mahusiano ya mke na mume, tunasemaga mke na mume wanafanana, si ndio? Kwamba unakuwa mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja huko kunahusianisha sana na taarifa, kwamba kwa sababu wanakaa muda mrefu, wanasikia wote sawa, wanajifunza pamoja, wanaenda kanisani pamoja, wanajadili mada zile zile ambazo ni pengine wanazipata, wanakuwa na interest moja. Unakuta wale watu wanafanana. Kwa sababu mfanano unaanzia ndani, unaanzia katika kile ambacho unajua. Hata kwa mfano, hata marafiki, kama marafiki wale marafiki wasema wa kushibana, kuna namna ambavyo ile exposure, ile namna ambavyo ya taarifa mbalimbali pengine wana share pamoja, kama ni taarifa labda za kibiashara, za fursa, za nini, unakuta mpaka pamoja unakuja wanafanana namna wanavyozungumza, mitazamo yao, kwa sababu mtazamo unatokana na kile ambacho mtu anakisikia. Kwa hiyo unataka kujenga mahusiano, hakikisha nyie ambao mnahusiana kuna namna ambavyo mnajifunza katika chanzo kimoja cha habari. Huyu akimsikia huyu, akisikia huyu, inaweza na nikatoa angalizo hata kwenye masuala ya imani. Usije ukakubali kuolewa na mtu wa imani nyingine. Usije ukakubali. Kwa nini? Kwa sababu yeye atakuwa anaenda kwenye imani nyingine, anajifunza huku. Akija huku na wewe unaenda huku. Mwisho wa siku mkikaa, huyu anaweza akafanya maamuzi ambayo yanapingana na kile ambacho unakiamini. Inatokea mpasuko. Ukiwa katika mahusiano, hata mahusiano ya tutakuja kuona ya nafikiri tulishazungumza ya ndoa pia. Kitu ambacho kinaweza kukawaimarisha ni kujifunza pamoja. Kwa hiyo kujifunza pamoja kunawafanya watu mfanane. Kujifunza pamoja kunawafanya watu mfanane. Taarifa, vyanzo vya taarifa, au hata vyanzo vya taarifa, inawezekana ni vyanzo tofauti vya taarifa, lakini maudhui iwe moja. Tunapoona hata katika mataifa yetu, tukishaanza kupata taarifa katika vyanzo mbalimbali, huyu anakuambia bana, huyu mbaya, huyu hivi, huyu hivi. Unaanza Hata kama kutakuwa na mahusiano, unaanza kuleta ule uoga, alafu mahusiano ni rahisi kuharibika. Unajua hata kwa mfano ukiona watu ni mabesti, alafu mmoja ameamua kunini kung'atuka, sema ameamua kung'atuka, chunguza kilichoanili kwamba alipata umbea, nasikia alipata ubuyu, pata ubuyu kwenye chanzo kingine cha habari, bana we yule mwenzako yule amekusema kweli kweli, yaani amekwambia, amesema kwamba wewe hivi na hivi na hivi, au inawezekana amesema siri zako kwa mwingine, maneno. Kwa hiyo popote ambapo mahusiano yanaharibika, it's all about information, ni kuhusiana na taarifa. Taarifa. Huyu kapata taarifa hizi, bana mwenzako mchawi kweli kweli, yule anaku, bana mwenzako yule sio mwaminifu. Kwenye mtaa wa pili pale unamfahamu dada mmoja siwezi kusema sana, yani anaweka juu juu, siwezi kuelezea zaidi, nisije nikaonekana mbea. Sasa wewe sije ukaonekana mbea wakati ushasema headline. Unajua kuna ile namna ambavyo mtu anasema kuna ile muktasari wa habari, si ndio eh? Kwamba ni habari fulani ambayo ni fupi fupi. Kwambia bana, yani kwa kweli nakuonea huruma sana. Nakuonea huruma sana ndugu yangu. Nini? Unamfahamu fulani? Yaani siwezi kusema sana. Kwa hiyo ni taarifa zinaharibu mahusiano. Taarifa zinaharibu mahusiano. Lakini jambo la pili tukasema kukusudia kusaidiana na si kukosoana. Tumezungumza sana, tulizungumza sana katika mambo haya. Hii ni kama na flashback na narudia tu kidogo. Lakini tukaangalia mambo yanayoharibu mahusiano pia ni kusikiliza kila kitu kwa kila mtu. Kusikiliza kila kitu kwa kila mtu ni rahisi sana mahusiano yako kuharibika. Hata sisi katika Kristo. Unapomsikiliza Ibilisi, unaposikiliza mafundisho ya Ibilisi, utamdauti Mungu. Utamdauti Mungu. Najua mafundisho ya Ibilisi yanakuja kwa ajili ya kuteka akili. Yule ni nasema ni baba wa hila. Hila ni ukweli anachanganya huko na uongo. Unaposema hila, hila ni ukweli alafu unachanganywa huko na uongo. Hila imekuja ni kama kweli ambayo inafanania na kweli kabisa. Ni wanaposema baba wa hila, maana kwamba anaweza akaakti husika. Unajua Biblia inasema shetani hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Sio malaika wa nuru, lakini hujigeuza, anaangalia hao watu wanaendaje, watu malaika wa nuru wanaendaje, alafu ana act as malaika wa nuru. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ni rahisi kumwamini. Kwa nini? Mbona anafanana? Mbona anamtaja Yesu? Mbona anazungumza habari za Yesu? Lakini humo ndani anazungumza habari za Yesu, lakini hizo habari za Yesu humo ndani kuna udanganyifu. Kuna udanganyifu. Kwa hila, hila, hila. Kusikiliza kila kitu, ukisikiza hila, hila zinakuchota. Ni hatari sana kusikiliza kila kitu kila mtu. Lazima uwe na vyanzo vichache ambavyo unaviamini, unavisikiliza. Itatusaidia. Lakini tukaangalia mambo mengine, jambo lingine ambalo linaharibu mahusiano ni ubinafsi. Ubinafsi ni hatari sana. Wiki iliyopita tukaangalia kwa kina umuhimu wa kutambua nia ya kila nyuma ya mahusiano. Tukazungumza mambo ya dating, tukazungumza a lot of stuff. Tulizungumza vitu vingi. Nisingependa nirudie huko. Lakini kuna mahusiano mengine nia yake sio nia njema. Msukumo wa hayo mahusiano sio, kwa sababu Mungu tunahusiana naye sawa, lakini Mungu anachunguza nia. Tunapohusiana na Mungu kwa nia ya pengine unaweza ukaenda mbele za Mungu unataka mahusiano naye, lakini kwa nia ya kupata tu vya kwake. Wewe humtaki yeye, lakini utakuwa na projections zako kwamba najua nitatoka, najua nitakubalika, najua nitapata kibali nikiwa mtu wa Mungu kanisani. Unajua kuna watu fulani wanaenda kutafuta chumba kanisani, eh? Si unajua hao watu hao. Naenda kanisani, anajidai na yeye mpendwa, tena anabeba Biblia, kachomekea mkanda nje kama mimi. Anajidai mpendwa na maombi juu. Lakini lengo lake nini? Ana nia ambayo tofauti. Kwa hiyo kuna watu pia wanalitaja jina la Yesu, wanalitaja jina la Mungu, lakini kwa nia zao. Kwa nia zao. Kwa hiyo ni muhimu sana hata katika mahusiano. Sisi tunaosema tuna mahusiano. Mtu akitaka kuanzisha mahusiano na wewe, chunguza nia. Nia yake ni ipi? Nia yake ni ipi? Na mtu mwenye nia njema ataisema. Mtu akija hazungumzi nia ya ujio wake, anakutokea, alafu asemi nia yake ni nini? Ni hatari. Kwa sababu mtu akikutokea Nazungumza lugha ya kijana kabisa, kutokea si mnaelewa. Akikwambia bana mimi bana, lazima akwambie bana mimi ninaona ndani yangu au nina amani kwamba ukiwa mke wangu tutatimiza kile ambacho Mungu amekusudia. Lazima ile kitu cha mke akizungumza ndio nia, kwa sababu nia ya kukuapproach anakufuata ili nini? Ili nia yake, sema ile kitu cha mwisho kabisa ndio nia. Lakini akwambia bana nataka tu date, unajua mimi nimekupenda. Si ndio tunatakiwa tupendane? Kwani kuna shida gani? Katika kanisa tunatakiwa tupendane, si ndio? Kwa hiyo hiyo haitoshi tu kwamba amekwambia tunakupenda, ndio nakutoa out, ndio mara njoo kwangu, Hakuna nia yoyote ambayo tunaita dating, si ndio? Nilizungumza wiki iliyopita sana, lakini sitaki tena nikae hapo maana sasa tutakaa, hii somo lazima liishe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nia ni muhimu sana katika mahusiano. Kujua nia. Na watu wenye nia ambazo zinafanana ndio huwa wanapatana, ndio marafiki, wanakuwa marafiki. Kwamba tukiwa na nia ambazo zinaendana, kwamba bana najua huyu bana anampenda Kristo. Mnakuta tu automatically kama mpo shuleni au wapi, mnakuta mna lugha zinafanana. Kwa nini? Kwa sababu huko ndani nia zenu zinafanana. Kwa hiyo kinachosababisha watu wajenge mahusiano ambayo ni madhubuti, kwa sababu kuna namna ambavyo nia zao zinafanana. Hata kwenye biashara kuna watu wana mahusiano mazuri kibiashara. Kwa nini? Kwa sababu nia zao ni profit, ni watu wa profit. Ni watu ambao wana nia ya kuleta mapinduzi pengine katika hiyo field, hiyo career, hiyo eneo. Nia zinapofanana mnajenga mahusiano. Mahusiano yanajengwa kwenye nia. Kwa hiyo mtu anapokuja kutaka kujenga mahusiano na wewe, chunguza nia. Nia yake ni nini? Nia yake inaendana na kile ambacho unakiwaza. Usiingie kwenye mahusiano bila kujua nia. Mtu especially mahusiano, nazungumza especially mahusiano ya yale tunasema tuna ya kuelekea kwenye, una expect kwamba huyu unaingia naye kwenye mahusiano alafu unategemea kwamba utakuja kuishi naye. Unajua ile eneo la mahusiano ya wawili, mwanamke na mwanaume, kwa ajili ya kutarajia kuwa na nini, kuwa na ile mahusiano ya mke na mume, yanaweza kaanza katika namna ya urafiki. Yanaweza kaanza katika namna ya urafiki. Unajua? Yaani ni kawaida kuanza katika namna ya urafiki, kujuana, si ndio? Mnajuana kama marafiki. Sasa kwenye urafiki huko ndani kuna namna, kuna kitu fulani ambacho kinaingizwaga hii, mkishakuwa marafiki, kuna namna ambavyo mnaweza mka exceed, mkasema mkaenda nje ya mipaka ya urafiki. Sasa hiyo ni lazima uelewe mahusiano ya urafiki yana nature gani pia, si ndio? Urafiki yana nature gani? Kwa hiyo ndivyo ambavyo tulizungumza zaidi hapo. Nizungumza hapo zaidi. Lakini mahusiano kati ya, especially nazungumza sasa na sisi vijana, nikisema kwamba mimi nishaoa, kwa hiyo si hii kitu kinakuwa kinihusu, lakini nimeona watu wengi usipokuwa makini kwenye eneo la mahusiano unaweza ukavuruga maisha. Maisha unaweza ukayavuruga. Na wengi wamekata tamaa, wengi wameumizwa, wengi wameona changamoto nyingi katika maisha. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa makini katika mahusiano. Mahusiano ni kitu ambacho take it very serious. Sio tu katika ya kiaya, sema ni ya sema mahusiano ya mke na mume kwamba tuna expect hivyo. Mahusiano pia hata ya katika biashara, katika kazi, watu wengine wamepata hasara, wengine wameumizwa. Ameingia kwenye partnership na mtu kibiashara, alafu kumbe huyo mtu anakuwa na nia nyingine, anakuwa na nia ya kumdhulumu, anakuwa ameweka hela yake ya kutosha, alafu anakuja anapata hasara. Lazima tuwe makini when it comes to mahusiano. Mahusiano ni very serious issue. Yaani ni serious issue. Mahusiano ni kitu ambacho ni serious. Mahusiano, tunavyohusiana ni kitu ambacho ni serious sana sana. Kwa sababu unaweza ukavurugikiwa maisha. Maisha yanaweza yakakuchanganya, yakakupiga. Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano. Mahusiano ni eneo ambalo lazima tuwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atatusaidia. Naamini kwa sababu ameachia somo hili, neno hili, msisitizo huu, maana yake kwamba yupo katika matengenezo, kutueka, sema kutupa tahadhari, kutupa tahadhari.
Sasa tunaenda kuendelea, naomba nisome leo. Sasa leo tunakwenda kuangalia sasa katika kanisa hasa. Tunaangalia mahusiano yanavyotakiwa kuwa ndani ya mwili wa Kristo. Huko nyuma ilikuwa tu ni general, kwa ni kwa ujumla. Sasa leo tunaangalia katika mwili wa Kristo. Sababu hili neno kwanza tukisema mwili wa Kristo, mwili wa Kristo ni kitu gani? Sababu unajua kwa mfano kwa watu ambao wanasikiliza au wanatufuatilia katika mtandao wa kijamii, ukisema mwili wa Kristo wanaona kama maluelue, mapicha picha. Mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Wengine wanatambua mwili wa Kristo ni ule wa kula ule. Kale kamkate kale. Si ndio? Tunatambuaga kale kamkate kale, huu ndo mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Mkate, si ndio? Wengine wanatafsiri katika namna hiyo. Lakini tunapoangalia mwili wa Kristo, mwili wa Kristo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12:27, neno la ile hii kitu mwili wa Kristo imeapia sema, bali ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Bali ninyi mmekuwa mwili wa Kristo. Alikuwa anaongea na Wakristo. Ninyi mmekuwa mwili wa Kristo. Kwa hiyo kumbe mwili wa Kristo ni watu, ni watu, ni watu. Waefeso 5:29 anasema, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake mwenyewe popote, bali uulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa lake. Kama Kristo naye anavyolitendea kanisa lake. Kwa hiyo kanisa limefananishwa na mwili. Limefananishwa na mwili. Kwa nini? Kwa sababu hapa amesema hakuna mtu anayeuchukia mwili wake. Kwa hiyo mwili ambao unazungumziwa hapa ni kanisa. Kwa sababu Kristo naye pia analitunza kanisa lake. Anasema bali huulisha na kuutunza kama Kristo anavyoitunza kanisa lake. Sasa unaweza ukasema Yesu Kristo analilishaje kanisa lake? Analilishaje na kulitunzaje kanisa lake? Efeso 4:11 kuanzia mstari wa 11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Kwa kumbe alitoa hawa watu, sema alitoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na walimu, kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Kwa analijengaje kanisa? Analijenga kwa kazi ya huduma inapotendeka. Ndio kanisa au mwili wa Kristo unajengwa. Kwa hiyo tunapozungumza mahusiano ndani ya mwili wa Kristo ni mahusiano ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Kwa sababu tukaona kwamba mahusiano ndani ya kanisa, mahusiano katika nyumba mke na mume, mahusiano kazini haiwezi kuwa yanafanana. Kazini kuna kitu kinachoitwa sheria za kazini na kanuni za kikazi. Kwamba mtakuwa na mahusiano lakini ndani ya sheria na kanuni za kazi. Yaani uweze, kwa mfano kazini kuna wakurugenzi, kuna mabosi zako, kuna namna ambavyo unahusiana nao ni kwa mujibu wa taratibu. Uweze ukahusiana na bosi wako, uweze ukahusiana na pengine na mkurugenzi na nani, katika namna ya ukiwa mambo ya kikazi, kuna namna ya kuhusiana katika namna ya kazini. Hata namna unavyozungumza naye, namna unavyoongea naye itakuwa ni namna ya kikazi. Lakini unapokuwa na mwenzi wako pia ni tofauti na unavyohusiana na mtoto wako au rafiki yako. Kuna namna yake ili hayo mahusiano ya stawi, si ndio? Sasa ninapokuja pia katika kanisa, kuna namna pia ambavyo tunatakiwa sisi waamini au sisi ambao ni viungo ndani ya mwili wa Kristo tuhusiane ili ile kusudi la kanisa kuanzishwa litimie. Kwa sababu hakuna mahusiano yanayoanzishwa bila kuwa na kusudi. Kwa nini Mungu alianzisha watu mke na mume wawe na mahusiano, kuwe na mahusiano kinachoitwa ndoa? Kwa nini kuna mahusiano pia ya kazini? Unajua hata katika makazi huko kuna watu pia wanadili, ikitokea migogoro nikasema kwamba wana deal na kusuluhisha migogoro ndani ya kazi. Ili nini? Ile lengo litimie. Kwa sababu popote ambapo mahusiano yanakuwa ni mabaya, lengo la kuanzisha hiko kitu haliwezi likatimia. Kwamba Mungu alipoanzisha kitu kinachoitwa ndoa, kwamba wawili watahusiana kama watakuwa kitu kimoja. Maana yake kwamba kuna nia. Nia ni nini? Nia ni nini? Nia ya ndoa ni kitu gani? Au kusudi? Kwa nini Mungu Mwanamke na mwanamume, asema atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, atakuwa ni kitu kimoja. Kwamba atamwacha baba na mama, ataambatana na mkewe, watakuwa kitu kimoja. Lengo hasa ni nini? Kwa sababu kama sio hii kitu kinachoitwa ndoa, inaonekana hapa tusingekuwepo hapa, si ndio? Tusingekuwepo. Kwa sababu nini? Kuna baba na mama walikutana, wakaoana, alafu wakazalisha familia, wakatulea, tukawa sisi. Mungu alipoumba uumbaji alikuwa anategemea ulimwengu ujae. Enendeni mkazaliane na kuijaza. Sasa mnazalianaje? Katika namna ya utaratibu. Haiwezi kuwa kama kila mtu tu anakuja huyu huyu na huyu, haiwezekani. Lazima huyu na mmoja waambatane wa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza katika kanisa kuna namna yake pia, namna ya kuhusiana kama waamini katika kanisa. Kwa sababu katika kanisa lengo hasa kwamba tunapohusiana sisi waamini, tunapohusiana ni ili kuyatimiza mapenzi au kutimiza ile nia. Sisi kama kondoo asiyekuwa na mchungaji. Na tunaposema mchungaji, amani, mchungaji kazi yake ni nini hasa? Kazi yake ni kufundisha, kuachilia mafundisho ambayo mafundisho yanamuimarisha mtu katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niruke hapa kidogo, kuna vitu ambavyo nataka katika kitabu cha Yeremia 3:15 anasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha maarifa na fahamu. Umeona? Nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha maarifa na fahamu. Kazi ya mchungaji, maarifa na fahamu. Maarifa na fahamu. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama waamini lazima tuwe na sehemu ambapo tuna au tuwe na wachungaji ambao wanatulisha maarifa na fahamu. Sasa nataka tuende mbele kidogo, hapa ndio tunamalizia hapa. Sasa tuangalie uhusiano wa viungo ndani ya mwili. Sisi tumesema ni mwili wa Kristo. Sisi ni mwili wa Kristo. Taarifa zote tunazipata juu. Kristo ndio kichwa cha kanisa. Lakini sisi kama viungo, uhusiano wetu sisi ukoje? Tunahusiana, uhusiano wetu, nature ya uhusiano wetu ukoje? Lakini tunahusianaje sisi kama viungo au sisi kama waamini? Kwa sababu ukisema viungo ni kama waamini. Mimi ni kiungo, maana kwamba Mungu akitaka kutenda kazi katika ulimwengu huu, anaangalia ni nani yuko mahali pale, anakutuma wewe ulioko mahali pale. Kwa sababu kama ilivyo kwamba ubongo ukitaka kuna namna fulani ambapo unataka kuamua kuchukua kile kitu, ina maana utauambia mguu uende na mkono ushike. Ina maana Mungu yuko mbinguni katika ulimwengu wa roho, alafu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Ina maana akitaka kufanya jambo lake katika ulimwengu huu, ana viungo, ana watu. Kwa hiyo ataachilia ujumbe ndani yako, alafu utatenda, alafu ukitenda ndio wewe ni kiungo. Wewe ni kiungo ambaye ume. Kwa hiyo uhusiano wetu ukoje? Nature ya uhusiano wetu ni nini? Sisi kama waamini au sisi kama viungo, uhusiano wetu ni wa kindugu. Uhusiano wetu ni, unajua kuna uhusiano wa kindugu, kuna uhusiano wa kirafiki, kuna uhusiano pengine wa kikazi. Ni aina ya nature ya mahusiano. Hayo mahusiano ya kiurafiki na kikazi yanatokana na mazingira, tuliangalia wiki iliyopita. Lakini mahusiano ya kindugu yanatokana na asili ya namna ya uzao, kwamba kuna namna ambavyo kuna uhusiano unaochipukia kwenye uzao, katika namna ya uzao. Kwa namna gani? Kuna ambao wanasema huyu ni ndugu yangu kwa sababu labda ni dada yangu, ni kaka yangu, ni nani yangu, ni mjomba wangu, kwamba kuna namna ambavyo uzao wetu, kuna sehemu ambapo kulikuwa kuna cross katika uzao, kwa inatengeneza undugu. Huo unaitwa undugu katika damu, si ndio? Lakini kuna undugu katika roho, kwamba sisi tumezaliwa mara ya pili sote. Tumezaliwa na nani? Nani aliyetuzaa mara ya pili?
Ni Yesu Kristo. Tumezaliwa na Mungu katika Yesu Kristo. Kwa ile kwamba tumezaliwa na baba mmoja inatufanya sisi sote kuwa ndugu. Kwa uhusiano au mahusiano yetu sisi waamini ni mahusiano ya kindugu, ni mahusiano ya kindugu. Ukimwangalia mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo ni ndugu yako. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa mara ya pili. Kitabu cha Petro wa kwanza 1 kuanzia mstari wa 3 anasema, ahimidiwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima. Ahimidiwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Kumbe sisi tumezaliwa na Mungu. Tumezaliwa mara ya pili na katika Roho. Yohana 3:6 anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Hapa walikuwa wanazungumza kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Yesu alikuwa anaongea na jamaa mmoja kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili, kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, huu mwili umezaliwa na mwili, alafu kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo roho zetu zimezaliwa mara ya pili na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo hiyo kwamba sisi roho zetu zimezaliwa mara ya pili inatufanya kuwa na status ya ndugu. Ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 13:1 anasema upendano wa ndugu na udugu. Ukimwangalia Paulo nyaraka zake nyingi alikuwa anawaadresi waamini ndugu, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu, ndugu. Ukiangalia nyaraka zote alikuwa anawaadresi waamini kwamba ni ndugu. Alikuwa anawaadresi wa Thesalonike, wa Efeso, wa Galatia na kadhalika. Wote alikuwa anawaita ni ndugu zake. Kwa nini? Kwa sababu tumezaliwa na baba mmoja. Kwa hiyo uhusiano wetu sisi kama waamini ni wa kindugu. Ni wa kindugu. Yaani ukimwona muamini, haijalishi ametoka katika kusanyiko gani, kama wanamwamini Yesu Kristo, kama ameokolewa mara ya pili, ndugu yako ni ndugu yako. Na kingine pia, jambo la pili, tutakuja naenda kumalizia malizia. Jambo la pili, tunahusiana kwa kila kiungo kukaa katika safu yake na kutenda kile kilichoumbiwa kufanya. Sisi tunahusiana katika namna hii kwamba kila kiungo kukaa katika safu yake. Unajua, kwani ni tukiangalia mwili mfano, mkono na mguu una mahusiano gani? Mahusiano kati ya mkono na mguu yakoje? Mahusiano kati ya mkono na mguu ni pale ambapo wanakwenda kutekeleza jambo, kwamba ninapotaka kuchukua kiti, mguu unatembea, mkono unashika. Hapo wameshirikiana, si ndio? Kwa hiyo tunaposema sisi kama viungo ndani ya mwili wa Kristo, lazima tuelewe kwamba mahusiano yetu yataimarishwa, yatakuwa bora kwa kila mmoja kukaa katika nafasi yake. Mwenye kufundisha na afundishe, mwenye kuimba na aimbe. Sio kwamba mwenye kufundisha anataka kutoka katika nafasi yake afanye vitu vyote. Yaani ukishafanya hivyo, maana kwamba nini? Kuja mkono ukifanya kazi ya mguu, yaani mwisho wa siku hamwezi, hiyo mwili utachoka, si ndio? Utachoka. Hauwezi ukaperform. Hauwezi ukaperform. Kwa hiyo sisi kama waamini lazima tuangalie kwamba hivi mimi katika mwili wa Kristo mimi natakiwa nifanye kitu gani? Na niseme hivi kwamba upo katika mwili wa Kristo, hakuna kitu chochote ambacho unaona unatakiwa ukifanye. Unajua kuna namna ambayo unaweza ukawa bana, mimi ni msharika. Unaenda unasikiliza, unarudi. Unaenda unasikiliza, unarudi. Wala huwezi kumwambia mtu pengine habari za Yesu Kristo, pengine mtu aliye tayari, unaona sasa huyu ambaye anazungumza changamoto alizozipitia, unamwambia pole. Unaishia tu hivyo pole. Unajua kuna ile namna ambavyo mtu anakuambia wewe muamini kabisa, unasikia habari za Yesu Kristo, alafu unajua huyu anazungumza changamoto za kushindwa, alafu haui nuru kwake. Pole pole jamani, pole pole sana. Unaweza kumwambia tu bana, muombe Mungu, Mungu anakusikia. Tayari umefanyika. Inawezekana akamuomba Mungu, alafu Mungu akasema naye. Yaani kuna namna ambavyo tunaona kwamba watumishi ni wale ambao wanazungumza pale mbele. Lakini kuna namna ya kumtumikia Mungu kwa mali zako, kumtumikia Mungu kwa ujuzi wako.
Unaenda kwenye kusanyiko, hakuna unachokifanya, hata kusogeza tu viti, hata kufanya pengine labda ni usafi, hata chochote. Yaani wewe ni mpendwa msharika. Unajua kuna wapendwa washarika, eh? Naenda pale sasa, unajua tushazoea kwamba kwa mpaka nikajiunge kwaya. Sio lazima kwaya, lakini kufanya kitu chochote chochote nyumbani pale. Unajua nyumbani kwenu ambako pengine kutoka katika nini, katika shule umeenda nyumbani, unaona sasa ndugu zako pale hawajaokolewa, hakuna chochote unachokifanya, hawana hata kuombea. Kwa hiyo ukiwa katika mwamini, wewe ni kiungo alafu ni useless, utapokeaje ile thawabu mbele za Mungu? Utatoa hesabu gani? Unajua niseme hivi, huko mbeleni sote tumeamini, si ndio? Tumemwamini Yesu Kristo, lakini huko mbeleni kuna kutoa hesabu. Alafu kuna kitu kinachoitwa taji. Kuna kitu kinachoitwa taji. Mataji yatatofautiana. Tuelewe hivi, mataji yatatofautiana. Ndio nasema huko mbele huko tutakuwa wote sawa. Kulingana na maandiko, mataji tofauti kwa kile ambacho umekifanya. Sawa, umeurithi uzima wa milele katika ulimwengu ujao, umeepuka adhabu ya moto, lakini kipishana Paulo, kipishana na nani, kuna mataji ambayo utaona kwa kweli hii taji, si unajua nini? Ni crown, si ndio? Ni crown. Utaona kabisa huyu alifanya kazi njema. Kwa hiyo hebu ona kufanya kwa ajili ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu akae kwenye nafasi yake na kutenda kile ambacho kinampasa kutenda. Wagalatia 6:4, lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Unatakiwa uipime kazi yako. Hivi mimi katika kanisa, mimi nina nafasi yangu ni ipi? Umuhimu wangu ni upi? Ninafanya nini? Hata kusogeza kiti mpendwa, hata kumwambia. Unajua kuna shughuli nyingi. Unajua mpaka jambo lifanyike kuna mambo mengi. Hiyo kuna utumishi, tushaka utumishi ni vitu fulani hivi. Kuhubiri, kuimba. Yaani ndio vitu ambavyo tumeviona kwamba bana, mimi nataka niwe mtumishi, nataka nitumikie Mungu, nataka nijiunge na kwaya. Kumbe wewe sauti yako pengine wakati mwingine sio nafasi yako. Unajua kuna ile namna ambavyo hii sio nafasi yangu. Lakini tuelewe kwamba inatakiwa kila mtu atumike katika namna ambayo, na katika hili tujitahidi kila mmoja kawe nafasi yake. Usitoe unabii, wewe sio nabii, unalazimisha kutoa unabii, unabii uje ndani yako, unatalazimisha. Unajua kuna sasa hivi kuna ile namna ambavyo unalazimisha unabii, unalazimisha kufuata mambo ya kufuata mkumbo. Sababu unaona sasa hivi mambo yanaenda hivi pengine labda mambo ya kisiasa au mambo ya nini, unaona unataka kutoa unabii. Unazungumza kwa sababu ya kufuata mkumbo. Ni hatari. Ni hatari. Lazima ukae katika, na ukitoka katika nafasi yako ukavamia vamia tu vitu vya watu, utaenda kuinua vita ambayo pengine ukashindwa. Ukashindwa. Tukae katika nafasi zetu. Katika nafasi zetu. Kila mmoja kae kwenye nafasi yake. Fundisha. Sisi kanisa tuelewe kwamba sisi kama viungo tumeitwa kujengana sisi kama sisi. Hatujaitwa kuwaonya watu wa mataifa, hatujaita kuonya vitu ambavyo havihusiki. Tumeitwa kwa ajili ya kujengana sisi kwa sisi. Ukizungumza vitu ambavyo havikuhusu, ukizungumza vitu ambavyo hujatumwa, vita itakaibuka. Mungu atakuangalia tu kwanza. Yaani utaomba, Mungu anaweza akakuokoa, lakini unawezekana wakati anakuokoa tayari wewe umeshachakaa kidogo. Kwa hiyo tuangalie tunapotumika tukae katika nafasi zetu. Mwalimu afundishe kwa habari ya siri za Kristo, tuonyane sisi kwa sisi, tujengane sisi kwa sisi. Ndivyo ambavyo tumeitiwa. Kusudi nini? Kusudi mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo nini? Sisi waamini. Lakini pia namalizia hapa, katika Kristo kila kiungo, nimesema kila kiungo kinapaswa kuhudumiana kingine. Ndio hii ambayo ilikuwa naelekea. Sema Wafilipi 2:3, nasema msitende neno lolote kwa kushindana.
Wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mmoja amhesabu mwenzio kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo iliyo ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa ile namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Sema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa. Sema akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo la mwanadamu, akajinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Sema kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha jina, akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo majina yote. Soma andiko hili hapa, kuna vitu kadhaa ambavyo unaweza ukaviona. Sema kila mmoja amhesabu mwenzio kuwa ni bora kuliko yeye. Katika kanisa mashindano, sema msiwe na mashindano. Kila mmoja amhesabu mwenzake ni bora kuliko yeye. Unajua kuna ile namna kanisani siku hizi kuna kujiinua kwamba mimi hapa ndiyo top hapa, tusibabaishane. Mimi hapa ndiyo, sio katika kanisa. Mahusiano katika kanisa ni kila mmoja kujinyenyekeza, kujishusha. Yaani ndio namna ambavyo tunatakiwa tuhusiane hivyo. Kwa hiyo kazini tofauti. Kazini mkurugenzi lazima ajulikane mkurugenzi. Akija pale kiongozi mkubwa lazima mjue kwamba lazima msimame. Hiyo ni kazini. Sasa sio mambo ya ofisini, mfumo wa mahusiano ya kiofisi na taratibu za kazi ya ofisini tunazileta huku. Kwamba kwa sababu wewe kanisani huko ofisini wewe sio ndo mkurugenzi au sio nani, ukija huku tunataka, ukija huku kama ndo unakuja huku alafu ndo mshirika wa hapa, unataka tuanze bwana mkurugenzi bana tofauti. Hayo mambo ya ukurugenzi ni huko kazini kwako, si ndio? Ukija huku kuna aina mfumo, kuna mfumo mpya wa mahusiano kwamba huko kazini kwako una cheo kikubwa, ukija hapa unatakiwa ile namna ya nature ya mahusiano ya hapa lazima ushuke. Kila mmoja amhesabu mwenzio kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Sasa tunaanza kuleta mifumo ya ulimwenguni katika kanisa la Kristo, kwamba kwa sababu huko unakuona mtu mkuu, ukija huku unataka nako kuone wewe ni top, upate viti vya mbele. Kuna ile kumheshimu. Kwa mfano let's say kuna viongozi wakubwa wakija pengine katika kundi, kama wanakuja pengine wanakuja kushiriki na ninyi kwa siku ile, kuna ile lazima kuwatambua kwamba hawa ni viongozi wetu, si ndio? Hiyo ni kitu ambacho kinajulikana. Lakini wewe ni mshirika wa hapa, unaabudu hapa, sijui hata kama ni mheshimiwa waziri, unaabudu hapa, wewe ni mshirika wa hapa, unataka kwamba watu wa bana mheshimiwa waziri, mheshimiwa, yaani unataka kuitwa Kila mmoja amhesabu mwenzake bora kuliko nafsi yake. Mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, lakini pia muwe ni ile ile. Yesu alikuwa na huko mbinguni, alikuwa nasema alikuwa sawa na Mungu, ila kuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, akashuka akawa mtii, akajinyenyekeza akawa mtii. Yaani alikuja kuishi maisha ya haihitaji kila sehemu utambulike wewe ni nani. Ukiwa kanisani usitaki watu wakutambue kwamba bana mimi hawajui kama mimi katibu wa kanisa hapa, mimi ndio katibu hapa, mimi sijui ndio nani nani hapa. Nataka vyeo vyako vijulikane. So what? Ili nini? Mimi ndio dalili hapa hapa, mimi ndio. Haina maana sana. Ukisha kuwa katika kusanyiko, acha watu wakutambue kwa sababu ya kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio namna ya kujinyenyekeza. Kuna wakati pale katika wanafunzi 12 walikuwa wanabishana sana. Kuna namna ambavyo Petro, Yohana na nani? Kuna Yohana na Yakobo walikuwa wanataka wawe top. Wasema walienda kwa Yesu akamwomba kwamba tunaomba katika uzima ujao uwe niwe mkono wako kushoto na mwingine wa kulia. Kuna namna ile ombi lilipelekwa. Sasa kuna wale wanafunzi wengine wakasikia ile ombi wakakasirikia wale wakina Yohana na Yakobo. Asema wale wanafunzi, Mathayo 20 kuanzia mstari wa 24, anasema na wale 12 waliposikia wakawakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua kuwa wakuu wa mataifa utawala kwa nguvu. Anasema na wakubwa wao huwatumikisha, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali yeyote atakayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Anasema na yeyote atakayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Anasema kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia wewe. Umeona hii kitu? Kwamba Yesu anawaambia ukitaka uwe mkubwa katika kanisa, ukitaka kuwa ni kiungo cha muhimu katika mwili, kiwe kinatumika zaidi. Unajua kwa mfano katika mwili kiungo ambacho kinatumika mara moja na kiungo ambacho kinatumika mara nyingi nyingi, ndio kile ambacho kinatumika mara nyingi ndio kinaonekana cha muhimu.
Kwa mfano miguu, bana, kila mikono, yani inaonekana ni macho, lakini kuna viungo vingine huko yani vinatumika mara moja moja sana. Mtu hata kama kiangalia unaona sio anilio sana, japokuwa ni udhaifu. Viungo vyote vinatakiwa viwe poa, viwe vizuri, lakini kuna ambavyo vinatumika mara moja moja, vingine mpaka uingie kwenye maliwato, vingine mpaka uingie pengine usiku, pengine hivyo. Lakini kuna vile ambavyo vinatumika sana ndio vinaonekana vya muhimu. Ndivyo ambavyo mwili ulivyo. Kwa hiyo sisi tunataka tuwe wa muhimu, kwa sababu anataka kuwa mkubwa kwenu. Kumbe katika kanisa kuna wakubwa. Cha kwanza tuelewe hiyo. Kama alivyosema kwamba ukitaka kuwa mkubwa, kumbe katika kanisa kuna wakubwa. Na ukubwa unajulikana ni kwa kazi yako. Huwezi ukasema Paulo kazi aliyoifanya sio mkubwa. Katika kanisa Paulo ni mtu, wasema ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo ile kazi yake inamweka katika position ya kwamba ni mkubwa. Yote anataka kuwa mkubwa kati yenu, awe atumike kwa ajili ya wengi, awe msema awatumikie. Lakini nataka kuleta title za kazini, wanataka kuleta title heshima za sababu wewe ni mfanyabiashara mkubwa, watu wanakuheshimu na maduka mengi, sijui wewe ni prof, unataka kuleta uprof wako katika kanisa. Wewe sijui ni doctor, mimi ni doctor hapa. Sasa tukishaleta hivyo, mahusiano ya katika kanisa yatakuwa yanategemea namna ya ulimwengu huu. Ndani ya kanisa mahusiano yetu ni kwa kazi, sio kwa title za ulimwenguni, sio kwa namna ambavyo tunaendelea ulimwenguni tulete katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimezungumza mambo hayo machache. Nafikiri tuishie hapo. Mahusiano ni kitu cha muhimu sana ndani yetu. Tukitaka tujenge mahusiano, lazima tuwe wanyenyekevu. Lazima tunyenyekeane. Kila mmoja amhesabu mwenzake ni bora. Kila mmoja amhesabu mwenzake ni bora kuliko. Paulo akasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Sisi tunatakiwa tufuate watumishi sawa, lakini kwa nini tunamfuata mtumishi? Kwa sababu namna ambavyo anamfuata Kristo. Niseme hata leo hii nazungumza, kama ninachokihubiri, kama ninachokifundisha hakimwakisi Kristo, I say kimbia, kimbia mno, nitakupeleka chaka. Yaani unajua iko hivi, ukiona unapelekwa chaka, mtu anakufundisha vitu ambavyo unajua hivi vitu havikupeleki kumtegemea Kristo, haviinui imani yako katika kumwamini Mungu, katika kumjua Kristo. Yaani kama inakupeleka katika kusema mambo ya connection, imani yako iwe katika fedha, imani yako iwe katika mambo ya mabiashara. Kuna namna ambavyo sasa hivi tunawaaminisha watu, tunajenga imani, tunawajenga watu, lakini katika mioyo yao kutegemea fedha, kutegemea mali na kadhalika. Ukiona ni njia ya mafundisho ya mtu yote, msisitizo wake ni unakuelekea katika nje ya Kristo, katika kanisa. I say, hebu Mungu akuinulie mchungaji au akuinulie mwalimu ambaye atakufundisha ili mwisho wa siku imani yako iwe katika Kristo. Kwamba ninafanya hiki sawa, lakini ninaamini Kristo ataniwezesha, Mungu ataniwezesha. Najua katika ulimwengu huu tunaishi, lakini tunafanya mambo ya mwilini, lakini tuelewe kabisa, tuelewe kwamba tunapomtegemea Mungu katika mambo yetu hata ya mwilini, kwa sababu kwa nini Yesu alitupa, kwa nini tulipewa Roho Mtakatifu kama msaidizi katika mambo yote? Kwa sababu katika ulimwengu huu ambao umejaa hila, tukienenda kwa akili zetu, kuna wakati mwingine tunaweza tukashindwa, lakini tunamhitaji Roho wa Mungu atusaidie. Roho wa Mungu atusaidiaje? Kwa kuboresha mahusiano yetu na yeye. Basi Mungu atusaidie sana tunapohusiana sisi waamini kama viungo, tukahusiane katika namna ambavyo sisi waamini tutaimarika katika yeye na kumtegemea yeye zaidi. Mahusiano yetu na Mungu yakapate kuwa ni kitu cha muhimu kuliko vitu vyote. Mahusiano yetu, kama kuna neno linakuja nalifundisha, linakutoa, linaharibu mahusiano yako wewe na Mungu, linakutoa, linakufarakanisha. Unaanza kutegemea vitu vya upako, unaanza kutegemea fedha, unaanza kumtegemea mtumishi na kufanya kuwa mtumwa wa mtumishi fulani, na kufanya kuwa mtumwa Wa fedha. Yaani kuna mafundisho ambayo yanaweza kaja yakakutoa. Sasa lazima tuwe makini. Mahusiano yangu mimi na Mungu ni ya muhimu sana kuliko vitu vyote. Chochote kinachokuja kinatakiwa kijenge mahusiano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tumehitimisha kwa neno lake leo. Basi nimshukuru Mungu Baba yetu, Mungu wetu, na kushukuru kwa ajili ya neno hili Bwana. Naamini neno hili ambalo umesema na sisi hakika linatusisitiza kwa habari ya sisi kama mwili, kama viungo ndani ya mwili wako. Tuheshimiane, tuwe wanyenyekevu, tuwe ni watu wenye kushuka. Kila mmoja amhesabu mwenzake ni bora, lakini tukubali kufundishwa, tukubali kuwa kondoo, kuchungwa. Lakini yoyote tunayosikia tuyapime kama kweli yametokana na wewe, sababu katika zama hizi wako Makristo wengi wa uongo ambao wanasema wewe umewatuma, lakini wakikana nguvu zako, wakikana uweza wako, wakikana uweza wako. Baba, ninaomba pia kwa wale ambao wanatusikia, ninaomba Bwana ukainue walimu, ukainue walimu, ukainue wachungaji Bwana ambao watalilisha kundi lako katika adili na katika njia zako, ili utukufu Baba ukapate kurudia wewe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.